Lingine pia mwingiliano wa majukumu baina ya taasisi moja na taasisi nyingine. Unajikuta mfano kama TBS na TFDA ya wote wanasimamia masuala mbalimbali kwenye kudhibiti ubora. Ukiangalia TFDA wanaangalia udhibiti wa chakula, lakini wakati huo TBS na wenyewe wanafanya udhibiti wa ubora, lakini pia na chakula kinaingia. Kwa hiyo ni kuangalia mpaka wakati gani TBS yafanye, wakati gani TFDA yafanye, si ikaonekana pia inakuwa ni kikwazo kwa wafanyabiashara. Kama serikali tumeshaanza kuandaa mpango kazi kwa ajili ya utekelezaji wa huo mpango wa kuboresha mazingira ya biashara, na tayari tumeanza kuzifanyia kazi. Tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshakaa vikao zaidi ya viwili na wizara mbalimbali na taasisi zake ili kuweza kutoa maelekezo sasa na kwa namna gani mpango huu wa kuboresha mazingira ya biashara unatekelezwa. Na tayari kila wizara imeshapewa majukumu na wakati wote mtaona mabadiliko mbalimbali katika sera pamoja na sheria, lakini pia tayari tumeshashuhudia mabadiliko, lakini pia tozo nyingine mbalimbali zimeshaanza kushushwa. Kwa upande wa TBS na TFDA tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu alishatoa maelekezo na tayari kama mawaziri tulishakaa na tumewapa kazi hiyo. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na taasisi husika zilizotajwa wanaendelea kuyafanyia kazi kuona ni kwa namna gani muundo sahihi unapaswa upe, lakini majukumu ya nani yaanzie wapi na majukumu gani yaweze kuishia katika hatua ipi. Kwa hiyo tunaamini haya yakishafanywa kazi basi hapatakuwa na mwingiliano wa aina yote. Na kama serikali tunapenda sana kuwapongeza sekta binafsi ikiongozwa na TPSF kwa kushirikiana na Benki ya Dunia pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao wameona kuna haja ya kukaa kuwa na jukwaa maalum kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili sekta binafsi, lakini zaidi kuweza kuona ni kwa namna gani kunaweza kukawa na maboresho au jinsi ya kuboresha majadiliano kati ya sekta ya umma pamoja na sekta binafsi. Na kipekee nipende sana kusema nawapongeza sekta binafsi Tanzania pamoja na Benki ya Dunia kwa namna ambavyo wamekuwa wakiandaa mfululizo wa semina mbalimbali au workshops mbalimbali kwa ajili ya kuangalia ni namna gani kunaweza kukawa na ukuaji wa kiuchumi, lakini pia ukuaji wa kiuchumi ambao utakuwa endelevu, lakini pia katika namna ya kuona ni kwa namna gani tunaondokana na umaskini kwa hatua mbalimbali ambazo zitakuwa ni endelevu. Lakini pili, kwa namna ambavyo sekta binafsi inavyoweza kuendelea kuwa na ushindani. Lakini pia tatu, kwa kutambua kwamba sekta binafsi ndio engine ya ukuaji wa uchumi, na hasa ukiangalia zaidi ya asilimia 97 ya ajira zilizopo zinatokana na sekta binafsi. Lakini pili, ukiangalia hata katika uzalishaji katika viwanda, asilimia kubwa inatokana na viwanda ambavyo ni vya sekta binafsi. Kwa hiyo kwa upande wa ajira, kwa upande wa mapato, kwa upande wa pato letu kama taifa, sekta binafsi ina mchango mkubwa. Na ndio maana kama serikali ukiangalia usimamizi wa maendeleo ya sekta binafsi uko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini pili, kupitia haya majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, liko jukwaa ambalo limeanzishwa rasmi kabisa kwa tamko la Mheshimiwa Rais huko nyuma, na jukwaa hili kati ya majadiliano ya sekta binafsi na sekta ya umma linaongozwa au liko chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Rais. Lakini pia mwenyekiti mwenza anakuwa ni mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania, sekta binafsi Tanzania au TPSF. Lakini pili, kwa mujibu wa tamko hilo au presidential decree, tamko la Mheshimiwa Rais linaelekeza pia lisiishie tu katika ngazi ya kitaifa, linaelekeza pia majadiliano haya au majukwaa haya majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi yafanyike pia katika ngazi ya mkoa, ambapo mwenyekiti anakuwa ni mkuu wa mkoa akiongozwa na uongozi wa ile chemba ya biashara na viwanda au TCCIA katika mkoa husika pamoja na wafanyabiashara wa mkoa ule. Linakuwa lina wajumbe takriban 40. Lakini vile vile inaelekezwa hata na katika ngazi ya wilaya nako pia kuwe na majadiliano ya aina hiyo hiyo. Kwa kimsingi hapa walikuwa wakitafakari na kupitia kuona mafanikio ambayo yamepatikana kutokana na majadiliano haya katika ngazi ya taifa, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Na kimsingi kama serikali kubwa ambayo tumeondoka nalo hapa ni kuona ni kwa namna gani tunaendeleza majadiliano ya mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto zozote zinazojitokeza basi ziweze kutatuliwa mara moja. Na nimefurahi zaidi wameweza kuweka mafanikio takriban 10 ambayo yametokana na majadiliano ambayo yamekuwa yakifanyika kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Ukiangalia kuna ule mpango wa kuboresha udhibiti wa mifumo ya kibiashara au blueprint kwa ajili ya regulatory reforms mwaka 2013 ulitokana na majadiliano haya haya kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini pia ukiangalia kufuta tozo mbalimbali katika sekta ya kilimo, katika uvuvi, katika mifugo, katika sekta ya madawa na sekta nyingine, yote haya yametokana na majadiliano mazuri na mifumo iliyopo kati ya uwazi kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Na nipende tu kuhakikishia tena kwa niaba ya serikali, Sekta binafsi kwamba kama serikali tutakuwa tuko tayari wakati wote. Mmeshuhudia Mheshimiwa Rais amekuwa tayari kufanya majadiliano wakati wote, amekaa na wadau wa sekta ya madini, amekaa na wawekezaji wa ndani, amekaa na wawekezaji wa nje na amekuwa akiendelea kufanya hivyo. Lakini na sisi kama mawaziri pia, kila mmoja kwenye sekta yake amekuwa akijitahidi kuona ni kwa namna gani anakaa na sekta binafsi kuhakikisha kwamba tunasikia changamoto walizonazo, lakini zaidi kusikia mapendekezo. Inawezekana si changamoto tu, hata kusikia mapendekezo ya namna bora ya kuweza kufanya biashara, lakini na wao waweze kupata ustawi mkubwa, tukitambua kwamba mchango mkubwa na mapato ya serikali tunayapata kutokana na sekta binafsi.